Yo Siri, tell me what is the number one song now.
Waaah, featuring Koffi Olomide by Diamond Platnumz is number 1.
Mpaka hivi sasa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiwa ameachia juzi kati nyimbo yake ya Waaah ambayo ipo kwenye trending tab zaidi ya nchi 22 duniani, huku ikiwa katika nafasi ya kwanza kwenye nchi tano kati ya hizo nchi ambazo nimezizungumza 22 duniani. Rekodi hii kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz inaendelea kudhihirisha ubabe na nguvu kubwa zaidi alionayo Diamond Platnumz katika muziki, kwa sababu si rahisi wala mzaha kufikisha namba za kutisha namna hii, hasa kwenye digital platform zote ambazo zinaonekana kufuatiliwa na wadau wengi sana duniani kwenye game ya muziki, iwe ni Bongo Flava au hata nje ya muziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia kwenye video clip ambayo star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameishare kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, amekuja kujulisha umma kuhusiana na mrejesho wa track yake ya Waaah, namna gani ambavyo imeendelea kupata mapokeo makubwa zaidi. This time around Diamond Platnumz ametumia application ambayo inaitwa Siri ambayo inapatikana kwenye simu ambazo Apple Music na sio Android. By the way, wale ambao wanatumia Apple Music huwa wanapata time ya kuweza kuuliza chochote ambacho kipo kwenye training na unapata nafasi ya kuweza kujuzwa kwenye streams, kwenye download, share the love to all digital platform kupitia mtandao wa Siri. Na Diamond Platnumz ambazo amekifanya kwenye hiyo video, ameenda kuuliza mtandao wa Siri kwenye Apple Music, ambapo ndo digital platform nyingi ambazo zinatumika kuuziwa kule. Na kama uliwahi kusikia siku moja Diamond aliwahi kuzungumza kwamba ndio digital platform ambazo zina malipo mazuri sana kwenye kazi za wasanii kama zikitoboa zikienda huko. Sasa taarifa kutokea kwa Diamond Platnumz baada ya kuuliza swali kwa mtandao wa Siri kwamba Siri, yo Siri, niambie ni nyimbo gani namba moja ambayo sasa hivi inachukua nafasi yake kwenye namba moja. Siri ikaja ikajibu kwenye hiyo video clip kama ambavyo star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekuwa anasikia kwenye hiyo video. Sasa kwenye mtandao huu wa Siri nikupe nafasi ya kuweza kuufahamu walau kwa udogo. Siri ni sauti msaidizi ambayo inapatikana kwenye Apple device, yani wale wote ambao wanatumia simu ambazo zinaruhusu, wale wote ambao wanatumia Apple devices, kwa maana ya masuala ya Amazon, si Microsoft Cortana na masuala mengine yote. Sasa Siri sometime inaruhusu kuweza kutengeneza settings za kuweza kuuliza chochote ambacho unakiuliza kwenye mtandao, though kama kimekuwa kiko noted kinatoa nafasi ya wewe kukupa nafasi ya kujuza katika mfumo wa sauti. Kwa mfano, Diamond Platnumz ameuliza kwenye video kwamba yo Siri, akiwa na maana ya hii device ambayo ameuliza kwamba hebu naomba niambie wimbo namba moja ambao sasa hivi umeshika namba moja kwenye digital platform zote ni wimbo gani? Mtandao wa Siri ukaja na majibu kwamba wimbo ambao umeshika nambari moja kwenye digital platform mpaka sasa hivi ni wimbo wa Waaah kutokea kwa Diamond Platnumz. So hii hapo ni fine content, yani maana yake unatoa nafasi ya kuweza kukujibu maudhui ambayo wewe unakuwa umeyauliza. So hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeonekana kuweza kufanya hivi, na watu wakawa wanauliza kwamba kama imefikia kwenye platform kama iPhone, iPad, iPod Touch, Mac, Apple, sijui Apple Watch, HomePod, zote zinaonekana kuwa zimeweza kuingia kwenye hii hapa system na kuweza kuruhusu hii hapa device ya Siri kuweza kufanya kazi katika mazingira. Sasa watu wanaipigia mstari hii na kusema kwamba kama Siri wenyewe wamekubali basi mchezo umeisha, na tunapata kuweza kutoa hongera kubwa sana kwa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz baada ya kuweza kufanya kazi kubwa sana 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 ya kuuliza kwenye mtandao wa Siri ambao unatumia na digital platform. Yo, Davido amemkubali bana. Davido amekubali harakati za star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya jamaa kushare video na mtandao, of course hiyo device ya Siri ikakubali kwamba Diamond ndo ambaye yuko anatisha kwenye namba moja. So Davido amekuja kwenye Instagram account ya Diamond Platnumz na kuweza kuandika check, akiweka emoji za kuchekelea hivi. Baada ya hapo star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuja na kuweza kumjibu Davido kwenye reply ile kwenye comment ambayo inaonekana Diamond mwenyewe anasema hivyo, he's only, kitendo ambacho Diamond yeye kupost na kureply comment ya Davido official katika namna hii, anasema hivi Diamond, naye akaweka emoji za kucheka akasema oh bio, they don't know what is coming.
So watu kama hawajui hivi kuna fire hapa, akaweka emoji fulani hivi ya socket ya umeme kama anachomeka umeme afu anasikilizia. Though tegemea muda wote kuweza kusikilizia collab baina ya wawili hawa Davido pamoja na Diamond Platnumz, na inawezekana wakawa wanakutana kwa zaidi ya mara ya pili kwenye collaboration kati ya wawili hawa ambao wanaonekana kuweza kuitikisa mipaka ya Afrika kwenye game ya muziki kutokea Nigeria pamoja na nchi ya Tanzania. Ni kama kitendo cha Davido ananyanyua mikono hivi kwenda kwa Diamond Platnumz katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kufanyika hapa kwenye comment kwenye Instagram account.